Karibu tena. Gharama ya juu ya maisha imewafanya wengi kubadili mfumo wa kupikia vyakula vyao kutokana na bei ya juu ya gesi. Hii imewalazimu baadhi ya Wakenya kutumia mfumo badala wa gesi unaowezesha kujaza upya kwa bei nafuu tena sana. Hata hivyo, wengi wasioweza kumudu mbinu hizi za upishi wamelazimika kutumia kuni. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa maelezo zaidi.
Beth Murungi ni mama wa watoto watano na mkazi wa kijiji cha Nyamaroto, kaunti ya Nakuru. Yeye ni mmoja wa familia zinazolazimika kutumia kuni kwa mapishi yao.
Kuni huwa nanunua shilingi 400, natumia siku 3. Hiyo ndio kila kitu, ndio inachemshia watoto maji, ndio unapikia nao lunch, ndio unapikia nao watoto breakfast. Hata pesa zingine unaona hata hakuna haja ya kupika hiyo lunch. Ndio kuni ukiweza kuitumia hivyo utawezana na hiyo maisha.
Mama huyu anasema kuwa gharama ya maisha inazidi kuwa kabako na kufanya maisha yao kuwa magumu.
Tu hakuna kitu yenye tunapata ya bei rahisi, mchele, sukari, maziwa, kila kitu iko juu.
Milton Mayo naye anasema kuwa alilazimika kukoma matumizi ya gesi.
Nilihamia kwa hii jiko kwa juu gasi ilikuwa ipanda bei sana, ilifika 15K, 1500. Hii kama uko na 20 bob unasakimbia urefill, urudi umalizie hiyo chai yako imalizikie kuiva.
Hulazimika kutumia makaa licha ya kupanda bei kusaidia katika upishi wake nyumbani, kwani jiko hilo hutumika kwa muda wa takriban wiki moja kabla ya kujazwa upya.
Makaa imepanda bei kwa saa hii ni 60 kwa mkebe. Kwa ajili ilikuwa 40, 35, 30, lakini saa hii ni 60 saa hii. Na hii mkebe mmoja napika tu siku moja tu imeisha.
Mtungi wa gesi wa kilo 6 hununuliwa kwa takriban shilingi 4500 na kujazwa kwa shilingi 1500, huku ule wa kilo 13 kununuliwa kwa takriban shilingi 6500 na kujazwa kwa shilingi 3500. Mtungi wa lita 2 wa gesi aina ya bioethanol hununuliwa kwa bei nafuu na kujazwa kwa shilingi 179 na hutumika kwa muda kati ya wiki moja au mbili hivi.
Filling a 6 kg cylinder at around 1,500, some people are opting to go for the smart cooker because at 1,550.
George Kieru, NTV, Nakuru.
Asante sana George Kieru kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Nakuru. Na ulimwengu ukitarajiwa kuadhimisha siku ya malaria tarehe